Sana, lakini tumeanza . Msingi wake ni nini? Mimi siku zote ni muumini uamuzi wa kutegemea jicho la mwamuzi, uamuzi wa kutegemea ubinadamu wa mwamuzi kwa 100% duniani haupo tena, umebaki Tanzania tu labda na nchi chache za Afrika, lakini duniani haupo tena. Na haya sio maneno yangu, haya ni maneno ya research mbalimbali ambazo zimefanywa na mataifa yale makubwa: Ujerumani, Uingereza, Spain, Italy, Ufaransa, ukienda kule North America, ukienda kule South America, ni tafiti kabisa ambazo zilifanyika na zikaja na matokeo. Mwamuzi anapokuwa kwenye jukumu la kusimamia mchezo wa mpira wa miguu, la kutafsiri sheria 17, katika kila mchezo kuna wastani wa makosa 7 ya kibinadamu, makosa ambayo yanaweza yakanufaisha timu A ama yakaathiri ama yakaumiza timu B. Research hiyo mwaka 2018-19 ndiyo iliyopelekwa kwenye bodi ya Premier League kuweza kufanya maamuzi, na wajumbe kwa kauli moja wakafanya maamuzi ya kwenda kwenye VAR, wakafanya maamuzi ya kwenda kwenye goal line technology. Na sisi sote ni mashuhuda kama tunafuatilia vizuri habari zenu za uamuzi. Juzi Qatar hapa FIFA wametangaza kutakuwa na VAR maalum ambayo itakuwa ina capture offside position. Mbali na hii VAR ya kawaida, lakini utakuwa na VAR maalum ambayo itafanyiwa majaribio katika World Cup ambayo itafanyika Qatar kwa ajili ya kucapture offside position. Kwa hiyo pamoja na changamoto nyingi mlizokuwa nazo, lakini nikiri kwamba miongoni mwa changamoto ambazo mnazipitia ni ukosefu wa teknolojia katika ligi yetu, ni ukosefu wa teknolojia katika taifa letu, lakini bado pamoja na maneno yote hayo mazuri, bado haiwezi kuwa excuse kwenu. Tunatambua kwamba mnachezesha mpira katika mazingira ambayo dunia haipo, dunia imeshahama. Mwamuzi anasaidiwa na vyombo, kuna VAR, kuna goal line technology, kuna hivyo vyombo vya mawasiliano, waamuzi wanavaa. Msingi wake ni nini? Msingi wake ni kupunguza makosa ya uamuzi yale ya ubinadamu. Kwa hiyo kama nchi tumebaki na hiyo changamoto, waamuzi wetu mmebaki na bahati mbaya sasa kwamba utakapofanya kosa, yani litaendelea kubaki kuwa kosa na utaanzisha mjadala kwenye vyombo vya habari. Hawatokuacha, hawatokuacha, hawatotuacha. Mwenyekiti atapigiwa simu wa kamati, CEO atapigiwa simu, mkufunzi namsikiaga mpaka namuonea huruma ana clarify kwenye vyombo vya habari, eh? Lakini msingi wake ni nini? Ni kwamba limetokea tukio limeweza kutafsiriwa tofauti na sheria 17 kama zinavyosema, lakini ukitazama msingi mkubwa, inawezekana sababu kubwa ikawa ni ukosaji huo wa vyombo hivyo vya kiteknolojia ambavyo vinamsaidia mwamuzi. Kwa hiyo changamoto kama nchi, changamoto kama ligi kuu ya NBC Championship na First League ambayo tunabaki nayo, ambayo nawaachia sasa nyinyi waamuzi iwe kama assignment kwenu. Yaani mnatakiwa mtambue kwamba hatuna VAR pamoja na juhudi kubwa tunazofanya za kuwa na hivyo vyombo, lakini bado hatujaanza kuwa na hivyo vyombo. Kwa hiyo tunawategemea kwa 100%.
Tunawategemea kwa 100% muweze kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu kama ambavyo IFAB walivyo ziapprove. Ichukue kama changamoto. Utakapoichukua kama changamoto, tafsiri yake ni kwamba utafanya jitihada za makusudi kabisa uweze kufanya vizuri. Utafanya jitihada za makusudi kabisa uweze kupunguza hayo makosa ya kibinadamu ili michezo yetu iwe na kwisha salama. Kwa hiyo hili ni la waamuzi ambalo nilipenda niwafikishie, pamoja na kutambua tuna changamoto hizo za kiteknolojia, lakini bado haiwezi kuwa excuse kwamba mwamuzi amekosea, tuseme kwamba kwa sababu hatukuwa na VAR, hatuna goal line technology. Hapana. Kwa hiyo ndio maana nasema naiacha kama assignment kwenu, naiacha kama changamoto kwenu, muichukue. Utakapoichukua, tafsiri yake ni kwamba utaenda kuifanyia kazi, na utakapoenda kuifanyia kazi, tafsiri yake ni kwamba utakapokuwa umepewa jukumu la kuchezesha michezo hii ya ligi, tafsiri yake ni kwamba utakuwa upo aware. Tafsiri yake ni kwamba hizi sifa nilizozitaja utazivaa, na utakapozivaa hizi sifa, tafsiri yake ni kwamba yale makosa ya kibinadamu kwa kiasi kikubwa sana yatakuwa yamepungua. La mwisho ni wapongeze kwa kuweza kufanikiwa, kwa kuweza sio kusema kwamba kushinda physical fitness test, nafikiri na sheria 17, si ndio? Utimamu wa akili, utimamu wa mwili. Kwangu mimi ni kitu kikubwa kwa sababu unapokuwa na utimamu wa akili na mwili kama ambavyo walivyozungumza hapa wakufunzi wenu, yani mimi kama mtendaji kwa niaba ya bodi inanipa imani kwamba tunakuja kuchezeshwa na waamuzi ambao wamekidhi hitajio la msingi na la kikanuni kuelekea kwenye kusimamia na kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo wanasema, Waswahili wanasema biashara njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo hilo mimi peke yake yani linanifanya niondoke kwenye kikao hiki leo nikiamini kwamba msimu wa 2022 2023 tunakuja kuchezeshwa na waamuzi wenye kiwango kilichotukuka. La mwisho sio kwa umuhimu, mtu anapofanya vizuri ni vizuri ukazungumza, mwenyekiti, ili aendelee kufanya vizuri zaidi. Ya usisubiri amekufa ndio kaanza. Kwa reference nilizokuwa nazo kama mtendaji, hususani kwenye kikao cha usimamizi na uendeshaji, anapokuja malalamiko ya waamuzi, kumekuwa na kesi chache sana za waamuzi wanawake kuliko wanaume. Kwangu ina define kwamba kuna kitu ya kuna kitu ina define kuna kitu na kujifunza, unajifunza popote, si ndio? Ili mradi uweze kufanya. Kwa hiyo pia kama kuna siri ambayo wanayo ambayo inawafanya wasijadiliwe sana kwenye kamati, au sio? Ni vizuri wakashare pia, au sio bwana? Inawezekana wana siri yao kina mama wataki kushare na wenzao. Inawezekana, lakini kiukweli kabisa nazungumza hili kwa uwazi kabisa, yani kumekuwa na kesi chache sana za waamuzi wa kike kuliko waamuzi wa kiume. Kwa hiyo nilitamani waamuzi wa kiume waichukue hii kama changamoto, au sio maana? Ikibidi kuzungumza pia wazungumze, ya kina mama wana mambo mengi, au sio? Huwezi jua.
Lakini kwa kweli wanafanya vizuri. Yaani ina define kwamba wanafanya vizuri. Ya, ina define kwamba wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tukiunganisha sasa nguvu, au sio? Naamini tutafanya vizuri zaidi ya tulivyofanya msimu uliopita. Baada ya kuzungumza haya, mimi napenda niwashukuru sana kwa usikivu wenu. Napenda kuwasilisha. Shukrani sana, asante.
Asante sana mgeni rasmi ambaye ndio CEO wa bodi.
Kumbe bwana sijatamka kufunga. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutangaza rasmi kwamba mafunzo yetu ama semina yetu tumeifunga rasmi, na niwatakie kila laheri wale wote ambao watakuwa sehemu ya michezo yetu ya ligi kuu ya NBC Championship na First League. Mwenyezi Mungu awarejeshe majumbani kwenu salama, lakini Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awajalie afya ili muweze kutimiza majukumu yenu yote kama ambavyo matarajio yenu yanavyo waongoza. Asanteni sana, shukrani sana.
Asante sana mgeni rasmi, tumeyasikia na tumeyapokea na tutayafanyia kazi.
Asante.
Kabla ya kumalizia, namwomba Mwalimu Leslie kwa niaba ya wakufunzi utoe neno. Karibu Mwalimu Leslie.
Niseme kwanza kwa niaba ya wakufunzi wenzangu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi kwa pamoja. Sisi tulikuwa darasani hapa tumekaa kwa siku 4, lakini siku moja tulianzia kiwanjani. Ina maana tumetumia siku 5 vile ambavyo tulikuwa tumepanga na tumeomba kutokana na programu ambazo CAF na FIFA wanahitaji tufanye. Ndani yake tumejifunza mambo mbalimbali, tumejifunza mabadiliko ya sheria kadri vile ambavyo inapaswa ya FIFA wameagiza. Waamuzi hao wako tayari, wamefahamu hivyo. Lakini niseme vile vile katika idadi hii ya waamuzi 210 ambao wako mbele yako, CEO wa bodi ya league, kuanzia Jumatatu tena tuna kozi nyingine ya FIFA kwa waamuzi wale wa FIFA na wale wa elite. Ukiondoa hawa, kuna wale wengine ambao ni 35 ambao wana attend kwenye ile kozi. Wale wanao attend kwenye ile kozi ni almost tayari wako katika kinyang'anyiro cha kuwa waamuzi watakaoshiriki kukuendeshea ligi yako. Kwa hiyo namba nyingine ya kujazia idadi hii ambayo inahitajika kwenye kikanuni itatoka hapa ili kujazia pale. Kwa hiyo kama CEO alivyosema kwamba pana kazi ya kufanya, tumezungumza, tumefundishana, kundi hili ni kubwa na idadi kule juu iko ndogo sana. Kwa hiyo ni ukweli kwamba kutokana na utaratibu ambao tumejiwekea tutakidhi yale mahitaji ambayo sio unahitaji ya kupata ubora. Maanake 35 ukijumlisha na hao wengine waliobaki watatoka kutoka hapa. Kwa hiyo ni kweli kamati tunaamini kwamba itakwenda kufanya kazi hiyo. Tulikuwa nao pamoja, wameona vile ambavyo tulikuwa tunafanya. Kama wakufunzi na sisi tutashauri mambo mawili matatu kwa kamati. Tunaamini kwamba yatakuwa hayana biasness ya aina yoyote. Kwa hiyo na wao wataona wanakwenda kuyafanyia kazi namna gani. Swala la kujifunza sio ni swala la mwendelezo. Mwendelezo tunaomba baada ya kuwa na semina ya namna hii, basi pale tutakapokuwa tunapumzika kwenye ile awamu nyingine ya kwanza, awamu ya pili, ni vyema tena ukatuwezesha ili watu wakaweza kukutana kama hivi tena ili waendelee kujifunza, kwa sababu sisi tungependa hata tunapopata zile FIFA dates tukipata zile kwa wale watakaokuwa ndio peke yao wanaochezesha, tukiwapata wale tukawekana sawa vile vile, kwa sababu ni mwendelezo.
Yeah.
Kuchezesha mpira ni kama vile ambavyo Timu zinafanya kazi huko ziliko, wanafanya training kila siku, wanakwenda kucheza, wanashinda, wanafungwa, wana draw, wanarudi tena kwenye kiwanja kufanya mazoezi hivyo, ili kupata ule 100%. Kwa hiyo sisi kadri tutakavyopata mara nyingi kukaa na hao waamuzi, kukaa nao, ndivyo tutakavyoweza kuboresha hali yetu, kwa sababu kupitia ligi yako ndio tunapata waamuzi competent kwa ajili ya kuwa waamuzi wa kimataifa. Kwa hiyo kadri tutakavyoendelea kukaa na ligi yetu, kadri inavyokwenda kuwa bora zaidi, bado tutakuwa tunakidhi yale mahitaji ya kupata waamuzi waliokuwa bora, kwa sababu bado tunapambana kuwa katika kimataifa ili kuweza kuwa na wenzetu. Kwa hiyo hatuko mbali sana, tunakaribia. Kwa hiyo kwa hivi ambavyo tunafanya tunakaribia kufika kule ambako tunahitaji kufika. Waamuzi wetu wako sawasawa. Tunaamini kwamba yeyote, mimi kati ya hao almost half of them wakichaguliwa, mimi wala sina shida yoyote ya kuchaguliwa. Kwa hiyo tunashukuru tumewezeshwa kama hivyo ambavyo tumepewa muda wa kufanya kazi na hawa walikuwa wanaweza kupokea yale ambayo tunayasema. Mengine ni ya kiofisi, yani yataletwa kiofisi ili kuweza kuona baadaye tunaboreshaje hali zaidi ya kozi yetu. Lakini baada ya kusema hayo, nisema kwamba ninashukuru sana na waamuzi wetu waweze kurudi nyumbani.